Bei ya unga, bei ya mafuta, bei ya petroli, bei ya diesel, bei ya stima, bei ya sukari, sivyo? Nauli ya matatu, si kila kitu imepanda, si imepanda? Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni mambo ya udanganyifu, tena mambo ya ukabila, ubaguzi, si ubaguzi. Tukamwambia wewe, fungua saba, fungua saba, tujue matokeo ya kura, ulipata ngapi na baba alipata ngapi? Sawa sawa. Tukamwambia mambo ya tume ya uchaguzi usiweke peke yako, mpaka sisi wote tushirikishwe pale. Sawa sawa. Tukapata hiyo siku 14. Hiyo siku 14 iliisha tarehe 8 ya mwezi huu, sawa. Tukamwambia sasa tunarudi sasa kwa katiba. Naelewana vizuri? Katiba ya Kenya imesema namna hii katika fungu la kwanza inasema ati mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko mkononi ya wananchi wa Kenya.
Tarehe 20 ni siku yako. Leo wengi wananiambia wako njaa na wamelala njaa, lakini kama mtu siwezi nikawalisha, lakini serikali ya Kenya ile unalipa kodi iko na pesa ya kutosha ya kulisha kila Mkenya kwa kuteremusha bei ya unga, kwa kuteremusha gharama ya maisha. Serikali ikikaa kitako watu wakufe, itakuwa ni serikali ya aina gani? Mimi nataka kuwaambia kwa kifupi, kulikuwa na pesa ya kuteremusha gharama ya maisha kwa bajeti. Kulikuwa na pesa ya kazi mtaani ya kupatia hawa vijana wetu kazi kwa bajeti. Kulikuwa na pesa ya kusaidia watoto wetu kwa kulipa fees. Kulikuwa na pesa ya kila aina, lakini tangu waingie ofisi mabwenyenye wanagawanya pesa yetu. Mtakubali pesa yenu ikuliwe na wachache?
Wangapi watu wa Kiambu wanasema hatutaki woga? Kwa hivyo nataka niwahakikishie Wakenya wenzangu, maandamano ya Jumatatu yatakuwa ya amani, lakini polisi wasifanye yale wamefanya hapa Kiambu. Huo ni uoga mtupu. Mimi ni wakili senior, Martha ni senior counsel, Eugene hapa ni wakili. Hawezi kutengeneza Kenya namna hii.
Lakini sisi tuko hapa kukomboa ile kura yetu ambayo iliibiwa na William Ruto. Alikuwa anapita hapa anasema bottoms up, sasa imekuwa up bottom, up bottom. Alikuwa anasema hivyo na akaiba kura ya baba. Ndio kwa sababu tarehe 20 sisi tunataka tuende State House tutafute ng'ombe yetu ambaye aliiba. Ni wangapi wataungana na baba kutafuta ng'ombe yao?